Hapa wageni. Uliza si wazawa. Cha usiku wape kodi.
Sisemi kitu. Ushaambia umemaliza.
Hawataki kuelewa, achana nao.
Kazi yetu au kazi yenu niliyowapatia ni kila mtu ana mamlaka yake kufanya. Uongo? Sasa huyu kijana alikuwa anafanya zinaa, tena zinaa kwa kutumia mikono yake. Kasumba! Kasumba! Na nimekwambia si muda mimi nitaondoka hapa, nitakuachia kiti. Hizi alama na nyakati na shilingi ninazotembea nazo unatakiwa kuzielewa. Kasumba! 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 Shiwa.
Naam mkuu.
Umeota mapembe Shiwa.
Hapana mkuu.
Umeona nuksi uliyotuletea hapa?
Nisamehe mkuu.
Unaona nuksi unayotuletea hapa?
Nisamehe mkuu.
Ulikuwa wapi? Ongopa. Ongopa. Mwenzako amekuona. Ulikuwa wapi?
Mkuu nisamehe.
Kasumba! Unaikosea mizimu yetu. Sheria na taratibu, kanuni tulizojiwekea sisi wenyewe. Hutakiwi kufanya ushirikina wa kipumbavu. Ujinga uliofanya leo umekosea hadi mizimu yetu. Unajua ulichokifanya?
Ndio mkuu.
Na ni kwa nini imekuwa hivyo? Wewe ni domozege.
Nimepitiwa tu.
Nyie, undomozege. Kasumba. Inakuwaje wewe unashindwa kutongoza wanawake? Sheria yako inabaki mkononi. Nakuuliza.
Mkuu nisamehe.
Nikusamehe nini? Wewe ni mwenda wazimu. Nakuuliza wewe ni mwenda wazimu?
Hapana.
Sasa ni kipi ambacho unataka kukifanya? Tunahitaji damu za wanawake. Tunahitaji wanawake wa kutosha. Huo mkono wako ni mwanamke?
Hapana mkuu.
Nakuuliza.
Hapana.
Nataka kutuchanganya. Nimpe hesabu gani?
Sheria mkononi mkuu. Sheria mkononi. Haiwezekani akafanya mambo ya ajabu. Analeta sheria mkononi.
Wewe je? Nimpe sheria gani huyu? Itakawa kwanza kwenda kumnyosha.
Mimi nilikuwa naomba tumsamehe. Ikibidi ende akatubu kwenye kisima cha utakaso.
Wataki uende kutubu. Unanielewa?
Ndio mkuu, nimekuelewa.
Unanielewa?
Ndio.
Ujinga hatutaki tunapokuwa kilingeni. Unanielewa?
Ndio mkuu, nimekuelewa.
Una makosa mawili. Kosa la kwanza ni kutukosea sisi kwa kufanya uasherati wa kutumia mkono. Tunahitaji damu za watoto wa kike. Sawa? Utakaa siku 40. Tutakurudisha kilingeni usipoangalia. Na kinachobakia tutakulamba nyama. Kasumba! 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 Kasumba!
Hey, dadangu huyo.
Wewe.
Dadangu.
Mjini kuzuri. Za shule.
Zote dadangu za hapa.
Jamani.
Dada, kwani nimekuwaje? Mbona nishangaa sana.
Yaani umependeza, umependeza mno. Tokosha bila kuchitima.
Dada, mbona kawaida?
Kwa hiyo ako ninunulia chuo.
Hey.
Jamani. Lakini sasa mdogo wangu, karibu sana.
Asante dadangu.
Kwa hiyo ene uko kula chinga lolo.
Hiyo. 700,000 hapo kiwanja cha mtu.
Ila sasa hivi kisukuma kinaenda kinakuchenga. Sasa jisikie huko nyumbani. Yaani jisikie amani kabisa. Ngoja nikuitie mwanao. Kwanza sasa hivi ukimuona unamjua. Baba Shanko. Shanko. Njoo muone mama yako mdogo. Ene bani kimlino na.
Mwenyewe kama mkubwa huyo.
Sana.
Kumbe siku zimekuwa nyingi bwana.
Mpokele mama yako begi upeleke ndani.
Shonda. Boko poa.
Aise.
Shango umekuwa mkubwa.
Haya.
Kumbe siku zimekuwa nyingi.
Mpelekee begi. Kwa hiyo sasa hizi ulisuka hata 5,000 kabisa eti?
5,000 tu dadangu. 50,000 hapa.
Somaga nani wiso ni kompole bengwi. Okonzera kono kwa baba toko baba baba toko kumyaga.
Baniro la kakebi. Kwanza nimekutana tu na vijana fulani hivi niliwacha dogo dogo. Ni wakarimu wa kaka. Hey, wamenichangamkia acha. Alafu dadangu, kijiji kimeendelea sosi. Yaani nimepita huko. Kwa kweli kijiji kimebadilika sana dadangu.
Kwamba ulisema mchele kilo ngapi?
Hapo weka mchele kilo 4 hapo.
Mchele kilo 4. Safi. Nyama za watoto wachanga
Alafu hapo mkuu alisema nyama za watoto wachanga tuweke kilo 2.
kilo 2. Zile hazitowatosha misuke, tunatakiwa tuziongeze.
Unajua alisema na alitoa onyo. Ile misuke siku hizi imezidisha kula. Anahitaji tuibalance vyakula kidogo kidogo ili izoee kwenda kula kidogo kidogo. Sasa hivi hali imekuwa ngumu. Ngumu.
Sasa unajua mimi ile ndo nakaa nayo. Sasa kwenye kukaa nayo mimi waga inanisumbua. Kuna muda nashangaa tu limetoka nje.
Wewe naijua hiyo.
Yakiwa hajashiba yale.
Naijua hiyo. Unataka kufaidiki hapo. Hiyo naijua.
Sasa haya sawa, ngoja tuweke kilo 2 ya watoto wachanga.
Weka kilo 2 hapo. Alafu kingine alichosisitiza alisema hivi. Kwenye ile mili ya watoto wachanga, maini, hizo bandama na haya mapafu haya na moyo, vyote unajua aga ni harari yake.
Kuna kitu unataka kukisahau. Unajua kuna lile limsuke lile saa linaitwa limakongolo. Limeshiba kweli. Sasa lile liwaga nakulaga hata kilo 2 peke yake.
Sasa sikiliza, anakula kilo 2 alafu ni mvivu, kazi hafanyi.
Kweli unaona mji umeendelea na vijana wamekuwa, ila nataka nikupe angalizo.
Angalizo gani tena dadangu? Mbona nitisha?
Kijiji ulichokiacha sio kijiji cha sasa hivi.
We dada.
Vijana wamekuwa wahuni, uchawi wa kutosha.
Hey. Sasa dada, wachawi si ni watoto wa kike? Watoto wa kiume wanahusikanaje tena na uchawi?
Kama kuna huyo mkaka mimi namsikiaga. Sawa, namsikiaga tu. Lakini unyantoyo.
Nani wenu huyo?
Nini mpanyi bakangutanaga nani? Nangwe bageri na ila nakukorokeja. Kwa hiyo hahinge wizaga mwanike upande shiza.
Hey.
Eilola sio gete he akale. Mwanike uko tumpokera mnyanza. No mo berere omunzu naone. Hele nalalira bukwikwi. Ninge ulo mwijiko. Nakuzukire nulunumbu. Ivyo taweji soko hene.
Eno. Kulia no lyanko ila. Shiko nyingi ila.
Kole muma yuyu. Bebe sanko. Nako masulela. Mama tima kakasunga kuna taliza kokwisha na kukwisha. Ikesha kalolo nakazugala kutuza twilomela.
Sawa.
Wikwa.
Imeendelea nako kunana lolo kuzuka.
Okutolo kuzugala ngwe ya.
Hilo limsukule kiongozi amesisitiza na amesema linakula chakula kingi na kazi alifanya, alafu ni livivu. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi hivyo ulivyoambiwa viwepo, zingatia ni hivyo hivyo. Usiongezee kitu chochote.
Sasa nisipolipa lile limakongolo chakula litakuwa halifanyi kazi.
Sikiliza. Nimekwambia ni livivu. Yaani nasisitiza ni livivu. Sawa?
Basi sawa. I say. Mbona kama nywele zinacheza hizi? Eh?
Itakuwa dalili ya kitu hiyo.
Anasema
Ehe.
neema ya Bwana imenishukia leo.
Kasumba. Kasumba. Kasumba.
Mbona dogo limezubaa, eh? Vipi?
Mkuu.
Eh?
Yaani mkuu umeamua kumsinichi Mungu.
Jumapili iliyo njema iliyotukuka kabisa, eh?
Umepoa baba, umepoa.
Angalia ile panga.
Baba umepoa.
Taratibu nzi agusi hapa. Vipi?
Safi.
Mbona umezubaa kijana?
Yaani unajua mimi bado siamini.
Nimetinga leo, nimependeza.
Hebu imba kale kanyimbo baba.
Bwana nimerudi tena. Yesu. Alo nimecheza kanisani kama mwinjilisti.
Baba.
Huyu bado ndio ananishangaa.
Twende, twende, twende.
Bwana nimerudi tena. Vipi? Unatafuta nini hapa?
Kwa mwanangu wewe.
Umeona watu wa hadhi yako hapa? Wewe.
Kwa mama kumsinichi Mungu kiasi kwamba yani umeona Mungu na ujinga mnaofanya uko serious kabisa.
Naelewa kalwa nazo.
Yaani wewe leo ni Jumapili, siku ya Mwenyezi Mungu. Leo wewe ni wakupiga kaundo, umetoka kanisani unapiga Bwana nimerudi. Alafu usiku wewe si ndo kisonoko wewe?
Umeona kama vile unanikosea heshima?
Wewe si ndo kisonoko?
Ndio ndo mimi.
Wewe si kasongo wewe?
Yaani kuna kipi unataka yani wewe?
Jibu swali, wewe si ndo kasongo baba?
Ndio mimi, kuna kitu unataka?
Nchimaboyo. Nchimaboyo.
Eti Nchimaboyo.
Hebu ishia hapo hapo.
Nyesi mmeshaanza kufanya hivi.
Ishia hapo hapo.
Kufanya hivi.
Ishia hapo hapo.
Nyinyi mnayajua ya huku. Nene huko tutaoneshana baba. Toka baba.
Udogo bwege. Wewe dogo, tutakuonesha.
Kuwa makini.
Tutakuonesha.
Kwanza ametujuaje?
Unajua mimi nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi, alafu kafuata nini hapa? Kuna hivi kuna mtu ana biashara naye yule? Mambo ndio mioga sipagili kila siku aga anasema haya.
Hebu anyway, tutajua vizuri.
Kashanivuruga. Umesikia? Naondoka.
Kabla hujaondoka mkuu, kilo 4 za mchele, kilo 2 za nyama ya chango.
Kilo 4 zote hizo za nini? Nimewaambia siku hizi wanakula sana hao. Wanakula hawafanyi kazi. Mashamba tunao 12 lakini mpaka sasa hajafanywa chochote.
Sasa mkuu, unamjua kabisa yule makongolo anavyokula sana baba.
Au kama lile bwege lile. Au lile tu tukaliuzeti.
Ikiwezekana.
Barcelona kule wanahitaji limsukule kule. Peleka kule Barcelona.
Tunalipeleka hata kule. Safi, tuondokeni.
Sawa.
Ila huyu I said tumzingatie sana.
Biashara ni haribia mudi bana.
Mtanikuta kwenye kilinge, sawa?
Unaelekea hivi?
Hamna shida mkuu.
Mtanikuta kwenye kilinge.
Unaelekea hivi?
Kasumba. Naenda hivi.
Basi fanya tuondoke.
Kasumba. Kasumba!
Kasumba.
Kasumba!
Kasumba.
Kasumba!
Kasumba.
Hili ni kwa ajili yetu sisi watatu. Wewe haukuwepo. Nikuulize swali.
Niulize mkuu.
Ni kwa nini unapenda kujitenga na sisi?
Mambo ya kidunia tu.
Mambo ya kidunia yapi? Yale mambo yako Itikadi zako zile zile za kucharaza gita muda wote. Wewe na gitaa, sheria mkononi.
Hapana mkuu, nishaacha.
Na kama ushaacha, kwa nini unajitenga?
Si unajua tu yule mbabe wetu tunakutana naye anafanya mambo yake.
Aha. Kasumba.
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 Nishajua nguvu yetu inalegezwa na nani. Kumbe chanzo ni Shiwa. Utengano ni?
Udhaifu.
Udhaifu.
Utengano ni?
Udhaifu.
Udhaifu.
Sasa kwa nini unaweka utengano? Nishajua. Shiwa una uchu wa madaraka. Unaitaka nafasi ya Kisonoko. Nguvu gani unahitaji wewe?
Nguvu ninayohitaji mkuu ya kuweza kupambana na huyo kiumbe.
Kisonoko.
Na mkuu.
Namsikia Shiwa.
Ndio mkuu.
Shiwa anatia dosari. Anatia doa. Anatufanya kuwa dhaifu. Na huyu ndo kipenyo cha yule mshenzi Punguani.
Neema. Neema. Wewe Neema.
Niambie kaka, nimesikia umeniita.
Kwa hiyo unaga mdomo wa kuitika siku hizi.
Eh, kaka na wewe bana.
Yaani mimi nakwambia afu unanichekea. It's okay, sio mbaya. Hem, kaa chini mazungumzo kidogo naye.
Una maongezi gani na mimi kaka?
Kijiji chetu bana sasa hivi kina mambo mengi sana ambayo ni mabaya sana. Yaani mpaka ninahofia uhai wangu kama utakuwepo.
Mimi mbona sikuelewi?
Ndio ngoja nikwambie kitu. Hapa kijijini kuna vijana hawa. Hao vijana ni hatari sana.
Hatari?
Hatari sana.
Mimi sijaelewa kusema kwamba hao vijana ni hatari. Yaani ni hatari kiaje? Yaani sijaelewa.
Hao vijana wanne, mmoja wao akitaka mwanamke na mwanamke huyo asipomkubali, basi watampa siku na basi mwanamke huyo ataenda kuliwa nyama. Na ndo hao vijana ambao unapambana nao kila siku. Sijui unanielewa?
Yaani kaka, kama nakuelewa hivi, yani kwa sababu unavyoongea kama kuna kitu nakumbuka.
Aha.
Kuna siku nimekutana na mkaka mmoja. Aliniambia anaitwa Kasongo.
Nani?
Aliniambia anaitwa Kasongo. Kuna siku nilikutana naye, ndio hiyo siku aliniambia anaitwa Kasongo na aliniomba namba, nikampa. Siku ya pili tena nikakutana naye, lakini walikuwa hao watatu. Wakaniita nikaenda. Nikafika pale nikashangaa wale wenzake wananiita shemu. Nikamwambia mimi kwani shemeji yenu? Eti ndugu yetu ametuambia eti wewe ni shemeji yetu. Nikamwambia mimi sio shemeji yenu. Nikamkataa ndugu yao.
Nashangaa wananiambia eti tumekupa siku 3.
Siku 3.
Ndiyo kaka.
Hey. Leo siku ya ngapi? Tangu kwambia maneno.
Ni jana ndo wameniambia.
Ah. Walikuwa watatu.
Ndiyo.
Kati ya wanne. Kati ya hao wawili kuna mfupi kabisa alikuwepo.
Hamna.
Sasikia. Kamata hii.
Ushaanza.
Kamata hii.
Ah, kaka wewe na ushaanza. Mimi nishakwambia mimi hicho kitu
Umeanza. Wewe umepewa siku 3. Umepewa siku 3?
Ndiyo.
Siku ya kwanza ni jana. Leo siku ya pili. Bakiza siku hii. Kamata hii.